Mosiria, saa hii ni time yako kuchukua huyu msichana na uweke kwa nyumba. Kana msichana ni mrembo. Hata nyinyi mkimuona alikuwa mrembo. Na amenyoa hiyo kitu, kama mliona vizuri, alikuwa amenyoa kabisa.
Amenyoa nini?
Amenyoa hiyo kitu.
Kitu gani bwana?
Alikuwa uliona mpaka huyu jamaa venye alimuinua hivi. Hakukuwa na nywele, kulikuwa kumenyolewa. So Mosiria venye aliona tu hiyo kitu bwana, fence peke yake. Mosiria akasema wacha mimi nitafute huyu msichana. Asanteni sana wa Kenya. Kwa majina ni Ronald Wanjala. Tumeona huyu msichana mwenye alikuwa na upande akiwa na Mosiria. Mosiria amekaa chini, unajua Mosiria hajaoa. Mosiria hajaoa. Mosiria aliona huyu msichana amenyolewa vizuri, hiyo kitu yake mzuri na waka mzuri. Akasema wacha atafute huyu msichana wapige na yeye kipindi. Na mimi nataka kuambia Mosiria hivi. Mosiria, kama unataka huyu msichana sababu ni mrembo, chukua tu msichana. Wachana na vipindi mingi mingi. Ni wachane na upande. Niliwaambia for the first time Kikuyu na Jaluo wamepiga kolabo ya kupata pesa. For the first time. Umewahi sikia Mjaluo na Mkikuyu wamepiga kolabo ikapata pesa? Hii ndio ilikuwa ya kwanza. Opande na huyu msichana Mkikuyu. Na walipiga hesabu mzuri sana. Na saa hii nimeona Mosiria ndiye ana trend sana na huyu msichana. Anasema we toka hapo nyamo nyamaza kelele tafadhali. Nimeona Mosiria ndiye ana trend na huyu msichana sana. Oh, nimeona amemweka kwa karibu, anamuoji. Oh, sema penye ilikuwa unataka kusaidika. Wewe unataka kusaidika, kwani wewe ni DCI? Mosiria, wewe ni DCI? Hii upuzi ya watu wanakaa mahali wanaitana kwa mkutano, alafu mnatoka kwanza kudanganya Wakenya. Hizi vitu zenye huyu msichana alifanya ilikuwa deal na huyo jamaa. Na unasikia msichana mwenyewe amesema huyu jamaa alimwambia waende wamkule wakiwa wanaume wangapi? Wawili. Kama umesikia hiyo kitu.
Threesome.
Hadi waende wamkule wanaume wawili. Sio ni ilikuwa inachukuliwa pornography inatumwa kwa Uingereza.
Hey.
Kwani nyinyi mnakaa hapo mnasema ati oh, watu wana create mambo yao. Hiyo ilikuwa hesabu watu wameshacheza na washatengeneza pesa. Wewe uko hapa umevaa manguo zako zote kwa mwili, hauna pesa, badala uonyeshane hiyo kitu yako upewe pesa.
Wanawake pono bwana.
Wanaume, uliona huyo mwanaume alikuwa mwerevu. Ulimuona akikuja kwa media kuonekana. Lakini ilikuwa hesabu ya huyu msichana na huyo mjamaa anaitwa Opande. Na mimi nataka kuambia Mosiria, tafadhali, Mosiria, kama unataka huyu msichana umwambie aache ulevi na aachane na ujinga, numuoe mkae kwa nyumba vizuri.
Bangi.
Juu yenyewe msichana ni mrembo. Hata nyinyi mkimuona alikuwa mrembo. Na amenyoa hiyo kitu, kama mliona vizuri, alikuwa amenyoa kabisa.
Amenyoa nini?
Amenyoa hiyo kitu.
Kitu gani bwana?
Alikuwa uliona mpaka huyu jamaa venye alimuinua hivi. Hakukuwa na nywele, kulikuwa kumenyolewa. So Mosiria venye aliona tu hiyo kitu bwana, fence peke yake. Mosiria akasema wacha mimi nitafute huyu msichana. Na ametafuta huyo msichana mpaka amempata. Anahoji huyu msichana, oh, walikufanya aje? Mara oh, tulipatana lini? Mkaenda aje? Sema tu mimi nataka. Unaona mwanaume anamhoji, ndio ajue kama huyu jamaa alimkula ama hakumkula, ndio sasa yeye achukulie hapo. Mosiria bwana, saa zingine bwana to behave. Kama unataka huyu msichana, mngeenda tu visit, mjipime huko, mchukuane muende kuendanga. Ni si vitu za kukuja kutupikisha vipindi kwa social media. Wachana na hii upuzi mko nayo.
Lakini msichana anasema alikuwa amelewa, ndugu yangu, hakuwa anajua kitu alikuwa anafanyika.
Kwani wakati alikuwa amelewa, wewe unaweza venye umetoka kwako ukikuja hapa, si uko na manguo? Na huyo msichana alikuwa amevaa suruali akitoka kwa nyumba.
As
Alifika kwa kilabu akatoa mwenyewe akaweka kwa bag. Ndio maana nawaambia ilikuwa deal. So Mosiria anaingilia kitu yenye yeye hajui. Na mimi nataka kuambia Sakaja. Sakaja, wewe ndio my governor, wewe ndio my boss. Wewe ndio my boss. Wewe umeandika watu wenye hawachelewi kazi kama Mosiria.
Wakukulana.
Watu wenye wanakulana wanatuacha sisi maraia tunaumia hapa nje. So my boss, Governor Sakaja, unafaa uingilie Mosiria kama hata ni kumbadilisha, umpeleke alinde mto huko chini. Kwa sababu yeye kazi yake ni kuangalia wasichana wenye wamenyoa. Kusukuma upande, inua juu, nione kama amenyolewa ama hajanyolewa.
Kunyoa wapi?
Kunyoa huko chini. Huko chini, Karura Forest. So Mimi nataka kuambia Mosiria hivi. Mosiria, saa hii ni time yako kuchukua huyu msichana na uweke kwa nyumba. Na kama hujaoa huyu msichana, Dennis ndio huyo anamtafuta. Wewe kaa tu hapo. Dennis yako hapa anamtafuta.
Salasya.
Ama tutapea Salasya, juu pia Salasya hana bibi.
Salasya pia na bibi.
So hawa unajua saa hii wale watu wana defend huyo msichana kabisa ni wanaume wawili. Mosiria na PK Salasya, the senior bachelors. Unaona Salasya anapiga simu anataka amiti huyo msichana.
Salasya ni virgin.
Na Salasya wachana na yeye, sijui hata kama anasimamizianga. So mimi nataka kuambia watu hivi. Hii kitu Mosiria anadanganya watu ati oh, sijui msichana apate justice. Justice, kuna wanawake wengi sana wamebebwa hapa Kware, wamepata justice. Wale wanawake waliuliwa hapa Kware wamepata justice. Kama women rep wa Nairobi juzi mwenyewe akatoa nguo yake hivi akasema, mimi matiti yangu muita akitaka kuona aone tu, na akitaka kupita upite. No, kama unataka kunitongoza wewe kuja uniongeleze, kama nitakubali sawa, kama nitakataa pia uende.
Pasara.
Akasema, akainua nguo mpaka tukaona mpaka suruali yake hivi. Kama hukuona Mosiria, nani hakuona? Au nani hukuona Esther Passaris akiinua mpaka suruali ikaonekana? Wewe kwani unaishi dunia gani?
Kwa hivyo Wanjala, unamaanisha huyu msichana alifuata tabia ya Esther Passaris?
Anafuata tabia ya women rep yenye tulichagua wa Nairobi wenye hawajielewi. So women rep wa Nairobi ndio wanafunza, unajua yeye pia anaitwa Muthoni. Huyo msichana nimeona pia anaitwa Muthoni. Na nimekuja kujua Esther Passaris pia anaitwanga Esther Passaris Muthoni. So unaona majina yenye inafanana.
Rela.
So hawa ni watu wanatafuta pesa kuonyeshana mwili yao.
Ono.
Esther Passaris anaonyeshana suruali yake venye ameosha, na huyu msichana anaonyeshana kitu yake venye amenyoa.
Ei, he.
Ndio maana unaona Mosiria anakufa. Amenyoa bwana.
Amenyoa wapi bwana?
Amenyoa hiyo kitu vizuri. Yaani ungeangalia kama uliona. Naomba watu wa media muwekee hao watu kitu hiyo kitu venye ilikuwa imenyolewa mzuri.
Amenyoa wapi?
So mimi nataka kusema hivi. Mosiria, leo tarehe 19 Januari 2026 tunatangaza officially wewe umeoa huyo msichana na huyo Muthoni. Yule alionyeshana uji ndio ukamtafuta. Ungekuwa unatafuta wale wanawake waliuliwa pale Kware wapate justice, tungesema wenyewe unatafutia watu justice. Lakini hiyo ati sababu umemwona
Amenyoa hapo chini.
wewe Mosiria wewe ni sawa tu.